Ni kupanda kushuka, epuka usije anguka, yote kwa yote ni mipango arabuka. HATMA, Mola amenipa nguvu na pambana na haso sana, siwezi choka maana sina baba. HATMA, maisha yamenikaba. Oh, ona matatizo yamenikumba,
HATMA, HATMA, HATMA.
maisha yamenikaba. Oh, ona matatizo yamenikumba, chanzo ni ndugu na jamaa, nipo kama yatima, mateso ninayoyapitia, uvumilivu na hekima yananifanya nitulie.
Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, hawataki hata kuniona.
HATMA, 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 HATMA.
Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, hawataki hata kuniona.
HATMA, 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 HATMA. Kumbe dunia ni kubwa, minaiona ndogo, maana yanielemea na umri wangu ni mdogo. Kuna muda nakata tamaa, najuta kuzaliwa kwenye hii dunia. Muda na kufuru Mungu, mbona sijathaminiwa hii dunia. Maisha kwangu yamekuwa fumbo, natamani kujiua.
Zinautesa moyo we, zinaumiza moyo we, unipoze roho.
Kwangu yanichapa.
Mapenzi yanatesa moyo we, njoo unipoze roho we. Toka long time ago, sijui na nini na nini wimbo.
Ah, Bago.
Long time ago.
Bago.
Oya vipi?
Ah. Safi tu bwana, kama unavyoniona.
Mbona mabegi na mikeka inakuwaje?
Kawaida tu yani, mimi mwenyewe sielewi.
Ah, I say, karibu. Maana nilikuwa natengeneza vitu hapa. Sasa nimalizie kwanza.
Safi.
Karibu kidogo mara moja. Kulikoni? Naona mabegi, mikeka. Unajua nimeshindwa kuelewa. Kumetokea nini?
Bago. Bago. Yaani mimi mwenyewe nashinda kuelewa. Yaani nilipofika nyumbani ghafla tu nikamkuta shangazi anatupa vitu vyangu. Akadai kabisa hataki kuniona. Toka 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 toka. Yaani mpaka sasa hivi hapa nashindwa kuelewa, sijui shida ni nini.
Ina maana amekufukuza bila sababu yoyote?
Kulingana na maongezi yake, kuna kitu nimekisikia anazungumzia masuala ya mimba. Sana ujauzito wa shemeji yako.
Ina maana atakuwa anajua kama shemeji ana mimba. Lakini si jambo la kuongeleka tu hilo. Maanake angekaa tu chini, na yule ni mtu mzima. Angekaa chini, angeongea na lingeisha. Mimi sijaona umuhimu wote wa kukufukuza wewe. Sasa kweli kafanya hivyo shangazi, lakini si inahuzunisha sana. Kwa sasa itakuwaje sasa?
Bago, mimi sina chochote ambacho nimeshapanga. Na ndio maana hatua yangu ya mwisho ni hapa kwako. Mimi nimekuja hapa angalau basi hata unaweza ukanipa ushauri nijue nini cha kufanya. Maana mpaka sasa hivi yani sielewi nifanye nini.
Okay, sawa. Unajua mimi sina ushauri wa kukupatia wewe. Ushauri wa kukupatia mimi sina. Lakini nitakachoweza kukwambia ni kwamba kama umekuja hapa nyumbani, I mean umekuja hapa ghetto na umeomba msaada, mimi sina jinsi kukataa, haina budi, lazima tu nikubali na tutaishi pamoja. Wewe kama unavyojua ghetto langu wenyewe naishi peke yangu hapa, japokuwa lenyewe ndio hivyo alieleweki, lakini ndio hivyo tunapambana. Na kama unavyojua kazi kidogo ni ngumu, ndio weza kulima lima tu mashambani, utakachokipata unakula, ukikosa unalala. Kwa hiyo tutavumilia, tutavumilia wote, wewe usijali, tutakaa wote hapa, nitakupokea mikono miwili na tutaishi pamoja. Utakachopatikana tutakula hicho hicho, tutapambana mwanangu, usiwaze wala nini. Usio. Ondoa hofu mwanangu, ondoa hofu. Ila shangaza kupaswa kufanya hivyo kabisa. Hakupaswa kabisa, alikuwa atakuwa akae chini aongee tu. Anyway, wacha nikusaidie kuingiza vitu ndani.
Poa bana, nishukuru sana.
Hatima, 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 hatima.
Mwanangu, kama nilivyokuambia jana, nilionana na shangazi yake Sikiliza. Alikataa kata kata kusikia maswala ya mimba.
Yaani na maana mama shangazi yake Sikiliza amekataa.
Amekataa kata kata, yaani hataki hata kunisikiliza kidogo. Sijui tutafanyaje. Mimba inafananishwa na kitoto cha tembo mwanangu, huwezi kukifungia ndani. Vile kinakaa kinazidi kuwa kubwa. Mi nimeona tu nimwambie babako, akikuja kugundua maswala ya mimba, kabla sijamwambia mimi mwenyewe mambo yataharibika. Kumbuka mwanangu, mimba saa hii ina miezi 4. Eh? Akija kugundua kama mimba ina miezi 4, sijawahi kumwambia chochote. Uone kama hapa ndani tutatafutana mwanangu.
Lakini mama, kwani hakuna njia nyingine tunaweza ficha tu hili jambo?
Mwanangu, jua we ni mtoto, huwezi jua kitu.
Mama na mwana.
Karibu mume wangu, hebu mletee baba yako kitu.
We kaa chini, kaa chini. Mbona nasikia mimba mimba? Kuna nini kinachoendelea?
Baba karibu.
Shh. Kuna nini kinachoendelea niambie?
Hakuna mume wangu, karibu tukae.
Hakuna.
Nilikuwa najaribu kumuuliza mtoto maisha mjini na kaaje, ili siku moja na sisi tukuje kuuza mashamba yetu twende mjini. Mimi nimechoka na haya maisha ya kijijini mume wangu.
Unasemaje? Ni kama sijakusikia vizuri vile.
Ni kweli baba.
Eh?
Mume wangu, kaa basi chini kidogo tuzungumze.
Nikae chini mimi tuzungumze, tunazungumza nini? Mama Mboni, unakaa na siri kama hii, unanificha kwa nini? Yaani wewe na mwanao lenu hili moja, miezi 4 unanificha eh?
Ni kweli mume wangu, ila nakwambia jaribu kaa basi chini tuzungumze.
Tuzungumze? Tuzungumze nini? Sasa sikiliza, labda mnaona na tania, ngojeni sasa.
Lakini mama,
Unaona sasa? Unaona sasa we Mboni, we
mama, jaribu kuongea na baba mama.
niongee naye nini? Muda umeshapita kuongea naye. Si
Jaribu kuongea na baba mama, atakuelewa wewe mama.
ngwa.
Mama. Mama. Mama, jaribu kuongea na baba mamangu. Mama.
Haya, hilo hapo begi lako ndio ulitoka nalo mjini hilo, sawa? Kwa hiyo changanya kwato hizo, sijazikata. Nenda kwa huyo baba wake na baba wa mwenye mimba hiyo,
Baba.
Mtoto anaenda wapi sasa?
Baba, nitaenda wapi baba?
Lakini baba Mboni, unataka kutudhalilisha katika hiki kijiji.
atajua baba yake mwenye mimba ni nani. Mboni, unatakiwa kwenda kwako. Kila mimba ina baba yake, kila mimba ina baba yake. Unajua sishindwi mimi kukata hilo shingo lako, nitalikata hadharani, mama yako akishuhudia, atashuhudia ninavyolikata mimi. Kwa hiyo 1, 2, 3, nitakuchana afu nitakuchonga kama nachonga viazi.
Mama. Mama, jaribu kumwongelesha baba.
Shenzi mkubwa wewe, unasikia?
Mama.
Haya, changanya kwato, ondoka, ondoka Mboni, ondoka.
Mama, nisamehe baba.
Mama Mboni, Mama, mbona nitakuumiza? Pumbavu. Unaleta mzaa hapa. Pumbavu.
Sasa umemfukuza mtoto anaenda wapi sasa?
Kimya, kimya. Usizungumze. Usizungumze. Nitakuchinja nakwambia. Ni chanzo cha mambo yote haya ni wewe. Ulikuwa unampa ushauri mtoto wako wewe. Pumbavu. Na huyo sikiliza, kama sio kuona atakuja kunitambua mimi ni nani. Naenda ndani, alafu nikusikia unapiga kelele hapa. Nisikie unafanya nini? Unapiga kelele, alafu utaniona.
Hatima, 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 hatima,
Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, hawataki kuniona.
hatima, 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 hatima,
Maisha yangu duni, sijui nifanye nini, hawataki hata kuniona.
hatima, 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 hatima.
Shem. Shem, vipi? Mbona ile peke yako hapa? Eh?
Nimefukuzwa. Nimefukuzwa nyumbani kwa sababu nina mimba.
Umefukuzwa? Lakini Shem, unajua sio vizuri kukaa barabarani peke yako. Unajua kuna watu wengi ambao labda sio wazuri wanataka kukudhuru. Kwa hiyo kukaa barabarani hivi si vizuri. Na nilikuwa naelekea kwenye mihangaiko yangu, lakini itabidi nikuchukue nikupeleke geti. Kwa sababu hiyo sikiza mimi yuko nyumbani kwangu. Sawa Shem? Twende Shem. Simama. Pole Shem, usilie.
Kumbe dunia ni kubwa, minaiona ndogo, maana yanielemea na umri wangu ni mdogo. Kuna muda nakata tamaa, najuta kuzaliwa kwenye hii dunia. Muda na kufuru Mungu, mbona sijathaminiwa hii dunia. Maisha kwangu yamekuwa fumbo, natamani kujiua. Kwangu yanichapa fimbo, ndo imeanza kunikuza. Ndo najua yanichoma choma, mwanga sioni, naona upofu, nuru imenipotea, nuru imenipotea. Dunia duara ndo nazunguka, na kwa mateso haya yanifunza. Nilionywa na baba sikusikia, funzwa na mama sikutambua. Nipo kama yatima, mateso nayo yapitia, uvumilivu na
Mkamate huyo! Nakuua leo. Leo nakuua leo. Mkamate huyo! Mkamate na kumaliza. Huyo, mkamate huyo! Mkamate huyo! Mkamate! Huyo! Mkamate huyo! Mwana haramu leo ni kukukamata na kumaliza. Mshenzi. Huyo!
Oh, inakuwaje? Yaani nimekuja hapo na weweseka, sielewi ujue hapo na umenishtua sana yani.
Bago, nimemwona baba yake Mboni usingizini.
Babake Mboni?
Nimemuota kabisa ananikimbiza na panga porini. Anataka kuniua.
Mbona kama mikosi hiyo? Lakini ndoto ya ukweli hiyo hapo. Hiyo hapo. Ndoto ya ukweli hiyo hapo.
Kweli gani?
Mboni hapo nimemleta Mboni. Nimemkuta analia barabarani peke yake.
Mboni.
Wacha basi nifuatilie mishemishe zangu kwa sababu niko kwa sehemu niko naelekea. Wacha niende baadaye nitarudi. Sawa? Jisikie huko nyumbani. Tutaongea zaidi nikirudi. Sawa eh? Na hapo kwa matatizo. Mimi nitarudi. Sawa?
Bro, nimeshukuru sana.
Sawa, wewe ingiza vitu vyake ndani. Sawa, baadaye tutazungumza.
Yeah. Kwani imekuwaje?
Baba amenifukuza nyumbani na sina pahali pa kwenda.
Hatima, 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 hatima.
Mon désir, celui de toi moi. Ah, ah, ah. Désir is me, mon désir, celui de toi moi. Ah, ah, mm. Umanitanda, yeah. Umanitanda, yeah. Umanitanda, yeah. Umanitanda, yeah.
Mambo Sifa.
Umefuata nini?
Sifa, si mimi nimekufuata wewe lakini.
Umenifuata mimi? Mimi ndio nimekuwa nyumba kumi kwa mtaa huu. Umenifuata na shida gani? Nataka maji?
Hapana.
Ehe.
Mimi sitaki maji Sifa, lakini si unajua lengo langu nini kwako. Ndio maana nimekuja hapa kwenu.
Kwa hiyo
Sifa. Please naomba unielewe Sifa. Yaani mpaka unaona mimi nakuja hapa kwenu na kufuata hapa kwenu, basi ujue nina ukweli kutoka kwako wewe Sifa. Naomba sana unikubalie na kuomba. Yaani mimi nimepata ujasiri wa kuja hapa kwenu katika mazingira hapa kwenu. Basi ujue mimi nina ukweli kabisa na lote mimi nitaka linitokee kwa sababu yako.
kilichopo wewe rejea huko, nenda kwenu. Sawa eh? Toka na iwe mwanzo na mwisho kufika nyumbani.
Sifa. Lakini mimi nimekukosea nini lakini? Mbona hutaki kunielewa?
Bado unielewi tu.
Lakini mimi hebu niambie kosa langu basi ni nini basi?
Uenda nikisimama mtanielewa. Si ndio maana yake? Nikwambia toka, nenda kwenu. Mwanaume kapuku, huna hela. Mavazi yenyewe ndio vile vile, viatu nikushonelea. Unavaa kila siku kauka nikuvale cha nikushone. Sasa mwanaume aina gani? Afu wanipende wanipenda. Oh, hata huwezi sikia aibu mamangu akikuona hapa. Nikwambia sikutaki, sikuhitaji na sikutaki. Tena mwanzo na mwisho kufika hapa. Unasikia?
Nakuomba Sifa.
Hey, hapo sasa ndio umekosea. Ndio umejifanya hadi kupigana magoti. Waisi wewe nitakukubali. Mimi nimekwambia Mwenyezi Mungu. Mimi sikupendi babu. He?
Sio hivyo Sifa.
Huyo.
Nakupenda lakini mbona unashindwa kunielewa lakini.
Nimekwambia nyanyuka, sitaki mama yangu akukute hapo.
Sasa mimi nifanye nini ili ujue nakupenda?
Nyanyuka tena nyanyuka. Tatu, nyanyuka. Wajifanya king'ang'a eh? Wajifanya king'ang'a.
Hatima, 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 hatima.
Wewe umekaa umetulia kama vile hunisikii.
Mzee, kwani kuna nini? Mbona unafika tu unagonga gonga tu milango ovyo tu haraka haraka, hodi hodi na kuingia na ushakuwa na mapanga, kwani shida ni nini?
Shida nini? Nimekuja hapa namtafuta mwanangu. Maana hapa ndo kwa kinasikiliza.
Ndio.
Namfuata mwanangu.
Sasa unakuja taratibu.
Wewe unanitania wewe.
Eh?
Unanitania.
Mwanao gani? Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Hapa ndo kwao. Mwanao gani kwanza?
Kwa hiyo wewe sio shangazi yake, sikiliza.
Hapa ni kwa sikiliza.
Ehe.
Mwanao anaishi kwako. Na kwani mbona unakuja kumtafuta huku? Walikwambia anaishi hapa?
Sawa. Mimi naamini utakuja kunilaumu. Utanilaumu hapa kijijini wewe.
Ndio maana nimekuambia unatakiwa kuwa mstaarabu. Unakuja kwenye nyumba za watu, unakuja taratibu. Unafika tu unagonga milango gongo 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 gongo, kusumbua watu na majirani.
Nitakachomfanya si cha kitoto. Alafu mwambie kwamba ameingia pabaya. Alafu nikukumbusha kitu cha mwisho wewe. Wewe ustaarabu unaujua wewe. Ungekuwa mstaarabu kama umeolewa. Wastaarabu wote wanawake wameolewa.
Siogopi panga lako.
Hivyo
Malaya ni familia yako na shangazi yako na babu yako na bibi yako na marehemu na waliokufa ambako sikiliza, aishi hapa, sikiliza, mtafute huko huko. Mjinga wewe baba mzima aliyojiheshimii. Mtoto sikiliza huyu. Kila saa, kila dakika kelele kelele, watu wanafuata na mapanga, watu wanasumbuliwa, kila kitu. Mtaa mzima, kijiji kizima, sikiliza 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 sikiliza. Kwani sikiliza yeye ni nani? Mtoto mwenyewe hajielewi, hana mbele.
Ndugu na jamaa, nipo kama yatima, mateso ninayoyapitia, uvumilivu na hekima.
Wewe.
Wewe umenyanyii. Nimeharibu. Pole.
Nimelalia.
Unafika tu tatu unakata.
Jua linazama tuwai.
Toka. Mbili toka. Tatu toka. Unajifanya usikia?
Kwanza tunakutulia.
Unaishia tu hapo hapo. Usiendelee.
Umeelewa?
Alafu nikipozi nyinyi mnanielekeza na majia eh?
Eh, utaambiwa
Baadaye.